Patia wakufunzi kitini cha mafunzo ambayo vitawaongoza wakati wa kutoa mafunzo, ili mafunzo yatakayotolewa na vyuo vyetu vyote yalingane na yakidhi kiwango stahiki, pamoja na mpango wa tathmini ambao utawezesha kuwapima vyema wanachuo ili kutathmini uelewa wao na hatimaye kupata wahitimu ambao ni mahiri. Ndugu mwenyekiti, ni dhahiri kuwa taaluma bora inatokana na mitaala iliyoandaliwa vyema, ikiwa ni pamoja na mwongozo bora iliyoandaliwa kwa ajili ya kutekeleza mitaala hiyo. Hivyo ninawaasa kuzingatia mafunzo hayo ili yaweze kuwajengea uwezo wa namna ya kutoa mafunzo na kupima uelewa wa wanachuo kwa weledi mkubwa. Rai yangu kwenu, kumbuka kuwa mwongozo mzuri ni ule unaoakisi mahitaji ya taifa la sasa. Ndugu mwenyekiti, mafunzo haya yatawarahisishia kutambua maeneo muhimu ya mtaala ambayo ni mada, stadi na maarifa, mbinu za upimaji na tathmini, njia za kufundishia na kujifunzia, pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Hivyo ninaamini baada ya siku 10, sababu nimeambiwa mtakaa siku 10 za mafunzo mlizojiwekea, kila mkufunzi atakuwa amechota maarifa ya kutosha jinsi ya kutumia mitaala iliyodurusiwa pamoja na kitini cha mafunzo na mpango wa tathmini. Ndugu mwenyekiti, vyuo vya maendeleo ya jamii vimekuwa na mchango mkubwa katika sekta ya maendeleo nchini kwa kuzalisha wataalamu wa fani ya maendeleo ya jamii ambao wamekuwa waragibishi na wachechemuzi katika kujiletea maendeleo yao wenyewe kwa kutumia rasilimali zilizopo katika mazingira yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mitaala iliyodurusiwa pamoja na kitini cha mafunzo mtakayoandaa vitatumika vyema katika kuendeleza jitihada zenu za kuzalisha wataalamu wenye viwango bora vinavyolingana na vyuo vyote vya maendeleo ya jamii na maendeleo ya jamii ufundi. Ndugu zangu, kwenye hili eneo la viwango bora hili nalisisitiza sana kwa sababu competition ni kubwa. Ili vyuo vyetu vionekane ni vya pekee ni pamoja na kutoa watu ambao wakienda huko watu wasio na mashaka mashaka nao. Hakikisheni pia wataalamu mtakaozalisha wataweza kukidhi mahitaji ya soko la ajira kwa kumudu ushindani uliopo na hatimaye kuliwezesha taifa letu kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025. Aidha, napenda kuwakumbusha kuwa mpango wa tathmini mtakaoandaa utakuwa wazi kwa wakufunzi na wanachuo wote. Ninaasa nyenzo hizi zitumike vyema katika kupima na kutathmini uelewa wa wanachuo ili kuwezesha utekelezaji wa mafunzo ya mfumo wa Competence Based Education Training, yani CBET. Ndugu mwenyekiti, nachukua fursa hii kuwakumbusha kuwa kutotumia mitaala, kitini cha mafunzo na mpango wa tathmini ipasavyo kutapelekea kukosa mfumo wa pamoja wa utoaji mafunzo, upimaji na tathmini, na hivyo kuathiri ubora wa mafunzo ya taaluma ya maendeleo ya jamii. Napenda nisisitize tena, hakikisheni mnatumia ipasavyo nyenzo hizi zilizoandaliwa kwa umahiri mkubwa ili kuwezesha kuwa na mbinu na njia sahihi za utoaji mafunzo na upimaji uelewa na wanachuo ili kukidhi mahitaji halisi ya sasa. Ndugu mwenyekiti.
Wengine ambao walishapewa mafunzo kama haya mwaka 2013, ni muda mrefu umeshapita, na hapa katikati kuna wengine ambao wameajiriwa, mafunzo kama haya hawakuyapitia. Kwa mafunzo haya tunayotoa hapa yatawasaidia kuelewa mtaala na kufundisha kwa mfumo wa CBET na pia kwenda sawa katika vyuo vyote kwamba wote watoe mafunzo yanayolingana. Na pia tutaandaa assessment plan. Swala la assessment plan ni muhimu sana. Katika mfumo wa CBET ni mfumo ambao uko wazi. Mwanafunzi lazima ajue kwamba ataulizwa maeneo gani. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa mafunzo mwanafunzi lazima aelewe mtaala, lazima training manual iwe wazi, lakini pia assessment plan lazima iwe wazi kwa wanafunzi ili ajue ni maeneo gani ambayo yatafundishwa. Wakufunzi wengine ambao wako hapa walijifunza katika mfumo wa KBET, yani knowledge based education.
Kwa hiyo wakija huku ni vizuri tuwape hizi orientation ili waweze kupata, waelewe mfumo wa CBET ukoje na twende nao sambamba. Kwa hiyo mafunzo haya tunayoyatoa hapa kwa muda huu wa siku 10, tunaamini kwamba yatakwenda kuwasaidia wakufunzi wetu, kuwaongezea ujuzi, kuwajengea confidence zaidi, waweze kutoa wahitimu ambao wana viwango bora na wahitimu ambao ni mahiri.
Haya yote ambayo tutafanya ya kutengeneza training manual na assessment plan, tutakwenda kufundisha kwa kutumia huu mtaala na kuleta mafanikio makubwa na kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vyote vinaboreka na vinafanya kazi ambayo ni nzuri na vinakuwa bora kuliko taasisi nyingine za maendeleo ya jamii popote pale katika nchi yetu.